Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea na ukumbusho wa Ramadhani. Ukumbusho wa leo narejea kuwakumbusha wale ambao mtajaliwa kuwa na chochote, wasaidieni mafakiri, wasaidieni masikini, wasaidieni wajane, wasaidieni mayatima, kwa sababu sadaka iliyo bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhani, sadaka iliyo bora zaidi. Unajua afdal manake ni bora zaidi, ni ile ambayo yatolewa katika mwezi wa Ramadhani, manake inakuwa ni maradufu zaidi malipo yake. Na watu wenye uwezo itakuwa ni vema wakaweka utaratibu wa sadaka hizo kuwafikia wale mafakiri. Unajua kwa nini? Watu wengi pengine hatufahamu, mafakiri wao wana shida ndiyo, lakini wale wenye uwezo mimi nadhani shida yao ni kubwa na ni muhimu zaidi kuliko shida ya mafakiri. Hii inasema kwa sababu fakiri unapompa chochote kitamsaidia katika kukidhi haja zake hapa duniani, atakula imemaliza. Lakini wewe ulichokitoa ndicho kitakachokuwa sababu ya kukupa salama katika maisha ya akhera na utaipata janna. Hivyo tukasema watu lau wangelitazama hili kwa undani zaidi, basi bila shaka mafakiri wangekuwa wanapelekewa sadaka zao katika milango yao. Kana Ali ibn Hussein yahmilu jiraba al-khubzi fi al-layli wa yatasaddaq wa yaqul inna sadaqa sirr tutfi'u ghadaba rabbi. Ali ibn Hussein yeye alikuwa anabeba mafurushi ya mikate usiku, anapita katika nyumba na akizitoa sadaka huku akisema hakika sadaka ya siri hupoza ghadhabu za Allah mtukufu. Kazi hii alifanya, lakini tazama nini kilichotokea.